Karibuni tena wapenzi watazamaji katika sehemu ya mwisho ya Asubuhi Njema ambapo tutawasomea vichwa vya habari magazeti yaliyotufikia mezani kwetu asubuhi ya leo, na moja kwa moja tunaanza na gazeti la Mtanzania. Gazeti la Mtanzania lenyewe linasema ni mkanganyiko, TRA vs BOT ni mkanganyiko, JPM afichua alichojifunza kwa Kagame, na jengo la mahakama ya mafisadi laandaliwa. Basi hii ni habari zilizo zoko mbele ya gazeti hili la Tanzania, ambapo ukilitazama moja kwa moja. Na sasa tunageukia gazeti la Majira ambalo linasema serikali yazibana taasisi za kifedha ni kwa kutaka kuwatwisha wananchi zigo la VAT ya asilimia 18 zitakazokwenda kinyume kuchukuliwa hatua kali za kisheria. Magufuli awatoa hofu wafanyabiashara wa Rwanda. Hii ni kufuatia ziara ya Rais Paul Kagame hapa jijini Dar es Salaam. Zanzibar Leo lenyewe linasema Dr. Magufuli afungua mtazamo mpya. Dr. Magufuli afungua mtazamo mpya, ujenzi wa reli Dar Kigali kuanza Agosti. Na ZLC za mjia juu Kamishna Msangi, bawa la ndege lililokotwa Pemba la chunguzwa, ajali ya ua 11 Morogoro. Na kumradhi mpenzi mtazamaji kutokana kidogo na mkanganyiko, lakini tunamalizia gazeti la Zanzibar Leo ambapo tunasema ajali ya ua 11 Morogoro. Gazeti la Uhuru hapa tunaona uongo bungeni wa Mponza Milia. JPM asema kuwe na kituo kimoja cha mapato, asema serikali itanunua ndege mbili ifikapo Agosti. Kagame asema Tanzania imebarikiwa kwa rasilimali, malori ya gongana na kuwaka moto 11 wafariki. Gazeti la Nipashe, Ali alivyoibia nchi milioni 7 kila dakika, kampuni za biashara zilimiminika kwake kama msafara wa siafu. Kagame ampa Magufuli ujanja kununua ndege reli mpya. Mashuhuda waelezea ajali iliyoua watu 11 ilivyotokea Morogoro, na serikali yazuia benki kupandisha makato. Gazeti la Jambo Leo, marufuku VAT kwenye miamala ya benki na simu. Magufuli afuata nyayo za Kagame, ajali za basi malori za ua watu 9 Morogoro. DC mpya acha deni la madawati 387 Ushetu. Gazeti la Habari Leo kurasa wa mbele linasema kodi kwa wateja wa benki yazuiwa, TRA yaijia juu na benki taasisi kwa upotoshaji, yataka benki kuu idhibiti ukiukwaji wa sheria, yahoji makato kuanza kabla ya kanuni kutolewa. Watu 11 wafariki ajalini Morogoro, na wataalamu wa Kagame kuisuka Air Tanzania. Magufuli asema ndege mbili mpya kuanza Septemba, ataka wataalamu wengine wa kodi waje kuisuka TRA. Gazeti la Tanzania Daima, TRA yafunga akaunti za mbunge Mkono, Gwajima ni mgonjwa ashindwa kutokea mahakamani, Kisutu kwenye kesi inayomkabili. Kampuni za simu na benki za pigwa stop. Polisi malizaneni usiku na majambazi, na JPM ahimiza umoja wa wafanyabiashara Afrika Mashariki. Gazeti la Raia Mwema, mbunge awakera wapiga kura wake. Utata ziwa Natron, kamati ya usalama yaibana Green Mile. Jengo mahakama ya mafisadi tayari, kampuni mbili zajisalimisha. Hii ni wizi wa EFDs. Zaiomba TAKUKURU iwape mwongozo kurejesha mabilioni. TRA afafanua kodi mpya, azionya benki kwa kupotosha umma. Naam, tunageukia kurasa za mwisho za magazeti haya ambapo tunaanza na gazeti la Raia Mwema, kumradhi, gazeti la Raia Tanzania ambapo linasema Omog kocha mpya Simba, Serengeti Boys kibaruani leo. Gazeti la Tanzania Daima, Omogo ahidi nema Simba, ajifunga miaka 2 kuchagua msaidizi wake. Jerimuro kikangoni TFF leo, Shime kushusha wale wale walioiua Shelisheli da. Gazeti la Habari Leo upande wa michezo, timu mbili Yanga na TFF, Omogu achimbwa mkwara. Na gazeti la Jambo Leo upande wa michezo, movie la Yanga TFF laendelea. Paul Nonga Busungu atua Stand United, Omogo ahidi ya ubingwa furaha kwa wanamsimbazi. Gazeti la Nipashe upande wa michezo, Omogo asema nitarejesha heshima ya Simba, Yanga kuiendea Madeama Zanzibar. Gazeti la Uhuru upande wa michezo, kocha mpya ahidi makubwa Simba, ajifunga miaka 2, ajipanga kuwapa raha mashabiki. Jerimuro ajitabiria kifungo. Upande wa gazeti la Zanzibar Leo michezo, Omogu rasmi Simba asaini miaka 2. Serengeti Boys dimbani leo. RC akagua tatani Gombani. Ni uwanja maalum wa kukimbilia. Gazeti la Majira, Serengeti fiti kwa Shelisheli leo. Omogu Kahemere wa ahidi makubwa Simba. Ujerumani vs Italia Euro leo. Gazeti la Tanzania siku ya Jumamosi, Ujerumani vs Italia, Omogu asema Simba ni ubingwa tu. Na tunageukia magazeti mahsusi kwa michezo. Tunaanza gazeti la Bingwa. Omogu asema Simba eda sasa basi, striker mwenye njaa ya mabao aja daa kumfuata kocha huyo. Pluijm akifanya hivi Yanga nusu fainali CAF. Mashabiki Yanga Simba wazichapwa kisa mahadhi. Kurasa wa mwisho utaipenda tu. Man United yakaribia kumnasa Pogba. Ronaldo anza kuota ubingwa Euro 2016. Neymar amaliza utata kubaki Barca hadi 2021. Gazeti la Championi, Omogo asema nimekuja kuifunga Yanga. Ngoma out, Kipre Church in Yanga.